Ebara yes na huaji guys, I go by name Dogo Janja Pro, this is Beyond the Vision TV. Au bwana, leo tupo na Oprah ambaye ni Queen Vixen, sasa hivi ametulia kutokana na labda tujue shida ni uzazi wake ama vipi, au sio bwana? Let's go guys, inakuwaje Oprah?
Kwa poa.
Poa.
Yeah.
Sio vipi lakini?
Mimi siko poa tu.
Mbona kinyonge sana na umwa nini?
Hamna, nipo tu.
Sio.
Yeah.
Ya, tumeona post yako pale Facebook umepost kwamba umeacha kazi yako Queen Vixen, labda ilikuwaje hiyo issue?
Ni kweli.
Kwa sasa hivi unafanya kazi gani hapa camp?
Ah, na kazi zangu tu.
Labda tungependa kujua labda pengine nini chanzo cha wewe kuacha kazi?
Ah, nasikia tu uvivu tu.
Hivyo.
Yeah.
Au malipo hamna tena?
Ah, malipo iko fresh tu.
Au wasanii tena wapo ambao wago na wakubali kufanya kazi nini?
Wapo.
Kwa umeacha tu.
Yeah.
Au ni upande wa familia au mume wako nini vitu kama na hivyo?
Hapana, mimi mwenyewe nimeamua tu.
Sio.
Yeah, no.
Wewe ni mwanako, si ndo manake?
Ndio.
Kwanza yuko wapi?
Kwa Ulaya.
Yuko Ulaya.
Yeah.
Kwa sasa hivi uko single mother.
Hiyo ni kawaida.
Alafu nimeona post yako pale Facebook umepost kwamba sasa hivi unaanza kazi ya Bongo Movie, labda hiyo issue inakaaje? Ipo real ama vipi?
Yeah.
Labda una kipaji cha Bongo Movie ama vipi?
Ah, mimi na kipaji chote tu.
Sio.
Ndio.
Kwa hiyo kuimba unaweza, kuigiza unaweza, ndio maana yake.
Yaani nimeshakwambia mimi kila kazi naweza. Yeah.
Sasa hivi una kazi gani kwanza?
Mimi sijakuwa na kazi yoyote ila kuigiza naona, yani nikijisikia naenda kuigiza Jackson akia kunichukua hapa wala Katuso ya kama hivyo.
Unafanya kazi.
Yeah.
Alafu tumeona hapa Kempo watu wengi wanajiposti vya Mbesi, hasa kuna Sister Mira, kuna Mama P, kuna Nando wa Kempo, labda umeshawaona ama vipi?
Nishawaona.
Labda unahisi ni kitu gani ambacho kinapelekea dada zetu kujiposti vya Mbesi?
Wanapenda hela sana.
Napenda sana.
Yeah.
Hivi ukipewa bilioni 1 unaweza kujiposti vya Mbesi na wewe?
Mimi siwezi.
Nini?
Mimi siwezi tu. Yani kwanza mimi ni tofauti nao.
Mheshimiwa.
Sana tu.
Sasa wewe ni mtu wa staili gani?
Kwanza hata kwani uongelee. Yeye kwanza unakia shtukia kwanza brand, kitu brand. Mimi kwanza najulikana kuwazidi. Kisha wenyewe tuishie tu hapo.
Ina maana una brandi za mchongo, si ndio maana yake?
Ndio.
Labda ningependa kujua kwenye upande wa brandi zako kipindi unafanya kazi za Queen Vixen, sasa hivi brandi zao na za kwako, maana umeacha kazi, watakufikia kweli ama vipi?
Na hawezi.
Kwa nini?
Hawezi tu kunifikia.
Ina maana brand yako hata kama umekaa chini umestopu kazi kwanza, brand iko pale pale, si ndio maana yake?
Yaani hata nikae miaka 3 situmiki kazi.
Brand iko pale pale.
Yeah.
Lakini ningependa kujua kwamba ni yupi ambaye waga unamkubali kwenye upande wa uimbaji hapa Kempo na ambaye waga unamkubali kwenye upande wa uigizaji wa picha ni nani?
Ah, wasanii wa kempu, yani wote tu naona wakubali tu. Yeah, no.
Labda ningependa kujua kipindi bado upo kwenye kazi yako kwenye Vixen, upande wa malipo labda ilikuwa unapewa shilingi ngapi kwenye upande wa Bongo Movie au kwenye upande wa Bongo Nyaro, sio?
Ah, ilikuwa 50,000 tu.
50.
Yeah.
Kwa mfano ukipewa 30,000 ufanye kazi.
Siwezi.
Kwa nini sasa?
Siwezi tu.
Unatafuta hela, ukipewa 30,000 unakataa kwa sababu gani wakati ni hela?
Ya kidogo sana.
Kidogo. Na labda tungependa kujua mwanao ni wa mtoto wa kwanza wa pili?
Wa pili.
Pili.
Yeah.
Ule wa kwanza na baba yake na wa pili hivyo hivyo.
Ndio.
Au fasa ni moja tu.
Hamna.
Sio.
Hamna.
Ila napenda wapenzi sana hadi na tenti wanaume nini au kama na hivyo mavipi? Au ni kawaida ya mtu.
Natokeaka tu.
Sio.
Yeah.
Ya, labda unajua mtu ambaye ameshawahi kuzaa au mtu ambaye ameshawahi kupenda, labda unajisikiaje tofauti wa kuishi mwenyewe bila mume wako?
Sasa nitafanyeje?
Unavumilia.
Yeah.
Hivi unaweza kunipa tofauti wa mtu ambaye hajaolewa na mtu ambaye ameshaolewa?
Achana na maswali. Achana nayo.
Ipo tofauti wa mtu ambaye ameshazaa au mtu ambaye hajazaa, yukoje kwani mazingira ya kuishi kwao au kuishi kwake?
Utofauti huko sana tu. Unajua mwanamke yani akiwa anaolewa iko na heshima yake. Na mimi mwezi kuolewa ni tofauti tu. Yeah, ndio hivyo.
Lakini Oprah kama Oprah ni mtu wa style gani? Labda kipindi bado hujaanza kazi ya kwenye Vixen ulikuwepo upo modo ama vipi?
Hamna, nilikuwa tu mtu wa kawaida tu.
Sio.
Yeah.
Alafu tumeona posti zako eti kwamba very soon unaanza kazi ya kwaya, uimbaji kwaya. Utaweza kwaya kweli wewe kwa urembo wako huo?
Hamna, mimi siwezi imba kwaya.
Sio.
Yeah.
Alafu nimeona posti ya Obi amekuposti eti kwamba soon anamsajili Oprah awe mtu wake wa uimbaji wake wa kike pale. Utaenda ama vipi? Maana hiyo posti tumeona soon tu hapa, tumeiona pale Facebook kwenye account ya Kizo Boy. Amekuposti wewe tu kwamba wewe ni msanii wake wa kike ambaye upo new kama kwenye kazi ya Bongo Flava. Vipi, ipo real ama vipi?
Hamna, mimi posti sijaiona.
Kwa vipi kama ukiona?
Hata nikiona siwezi tumika kazi naye.
Kwa sababu gani? Obio yukoje labda?
Amna, mimi siwezi tumika tu kazi naye.
Kwa sababu gani jamani Obio labda unamchukuliaje Obio?
Ni hatari. Mimi najua msanii wake alikuwa Love. Sasa naona Loveness yeye mwenyewe aliniambia eti kama Obi kama ana tabia chafu, so mimi sijui mambo yao.
Labda anapenda kutongoza wasanii wake vitu kama na hivyo ni.
Mimi sijui mambo yao.
Sasa inakuwaje mtu ambaye umfahamu kwenye tabia zake afu na katila yani usiye msanii wake?
Ah, mimi siwezi kuwa tu.
Sasa labda awe follow nyago nini?
Amna, yani mimi nikitaka eti nianze kuimba, nikipata tu manager yangu naanza imba mimi mwenyewe. Yeah.
Lakini una talent ya kuimba, si ndio maana yake?
Yeah, ndio hivyo.
Ina maana ukipata bosi unaweza kaimba wimbo wowote ule, kama itakuwa na mapiano, itakuwa ni bongo kwaya fresh na wewe, si ndio maana yake?
Yoyote ile.
Ina maana waga na miss kwamba ukipata bosi utakuwa msanii wa kike, si ndio maana yake?
Yeah.
Lakini kwenye upande wa wasanii wa kike ni mpango waga na mkubali hapa camp uimbaji wake nini? Hapa kuna Dogo Zuu, kuna Shani, kuna Mrs. Kabadi, wapo wengi sana. Ni mpango waga na mkubali kama wewe.
Nakaa mkubali Dogo Zuu. Yeah.
Labda Dogo Zuu ulimjuaje kupitia uimbaji wake ama vipi?
Hamna. Nilimjua kwanza ule pale ni mtoto wa babangu mkubwa. Yeah.
Ina maana uimbaji wa Dogo Zuu umekuvutia sana na wewe ukipata bosi utakuwa kama vile Dogo Zuu, ndio maana yake.
Inatokea.
Lakini Dogo Zuu mbona hajakubali kwenye kazi zako za kwenye Vixen, inakuwaje sasa wewe unamkubali kwenye kazi zake ya uimbaji?
Amna, mimi namkubali tu. Anajua kwanza kuimba. Yeah, ndio hivyo.
Lakini hapa tukimtia Dogo Zuu na Shani kwenye upande wa kuimba, unamchukia nani? Dogo Zuu au Shani?
Wote tunawapenda.
Anajua mtu kuimba talent zipo tofauti tofauti. Labda kuna mtu ambaye anajua kuimba taarabu, anajua kuimba bongo flavor. Labda wakitia Shani na Dogo Zuu unamchagua msanii gani hapo?
Wote tu wanajua kuimba.
Wote.
Yeah.
Kwa wote kwako fresh, si ndio maana yake?
Ndio.
Basi naomba basi nipe kauli moja tu kwa mashabiki zako ambao soon hapa utaanza kazi ya bongo flavor au kazi ya uigizaji. Wape neno moja.
Nawapenda tu. Yeah.
Basi.
Ndio hivyo.
Labda watoe hofu kutokana na Oprah ameacha kazi ya kwenda Vixen na usijali, ila very soon hapa Oprah anaanza kazi ya uimbaji au uigizaji wa picha, si ndio maana yake?
Yeah, ndio hivyo.
Akaunti yako ya uigizaji au akaunti yako ya uimbaji labda inaitwaje kwa majina pale Facebook, Instagram, Twitter inaitwaje?
Katuso Wanyanga tu. Yeah.
Ina maana upo kampuni moja na Gatuso Wanyanga, si ndio maana yake?
Ndio.
Labda alikupataje Gatuso Wanyanga?
Alikia kunitafuta hapa nyumbani. Yeah, ndio hivyo.
Vipi upande wa wazazi labda hawaja cancel kuhusiana na kazi ya uigizaji labda?
Hamna.
Kwa ni fresh tu, ni kazi kama kazi nyingine, si ndio maana yake?
Ndio.
Kwa kazi ya uigizaji hapa very soon anaanza kazi, ndio maana yake.
Ndio hivyo.
Basi.
Yeah.
Bara yes, inakuwaje guys, ilikuwa na mdogo janja Project M Tumbari hapa ni Beyond the Vision TV. Wanasema kwamba mtu ambaye hajazaa ni Pascali. Bara hiyo kama hajazaa ni Pascali, hapa ni Pascali maana ana watoto wawili sasa hivi. Ila fika pale kwenye simu yako andika tu Beyond the Vision TV, subscribe, like na comment, unyama sana. Bye.